إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الناس، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى. Enyi watu, na kuhusieni kama vile ambavyo ni wajibu kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala. Tukiwa tumo ndani ya sura Al-Jinni, tumo ndani darsa ya leo namba 21, namba 20, na insha Allahu taala tutakwenda mpaka namba 28. Allahu subhanahu wa ta'ala, kama tulivyoona jana kwamba yeye ni mfalme na aliamualo Allahu subhanahu wa ta'ala halipingiki kwa hakika. Nyuma ya aya qul innama ad'u rabbi, nyuma aya hiyo kuna wa annahu lamma qama abdullahi yad'uhu kadu yakununa alayhi libada. Bado tumo katika kuwazungumzia majini wakiwalingania wenza wao kheri baada ya kuipata kheri hiyo min rasulillahi Muhammadin, kutoka kwa mjumbe wa Allahu ambaye ni Muhammadi. Wa annahu lamma qama abdullahi, miongoni mwa tafsiri, ingawa wanachuoni wamekwenda katika tafsiri nyingi, lakini miongoni mwazo, na kwa hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu wakati amesimama anasali na kuwalingania wafuasi wake kheri, kadu yakununa alaihi libada, Majini walikaribia kumpanda juu kwa ajili ya pupa ya kusikiliza Qur'ani al-Karim, kwa sababu hawajapatapo kusikia kisomo kama hicho. Kwa hiyo wao walikuwa na kasi kabisa, wakizongana majini, kila mmoja ataka awe mbele yeye amfahamu vizuri mno mjumbe wa Mwenyezi Mungu jinsi ya vile ambavyo anaisoma Qur'ani al-Karim. Na kama mate yataruka basi amrukie yeye, kila mmoja. Kwa hiyo kulikuwa na izdiham, mzongano wa hali ya juu kwa upande wa majini wakisikiliza kitabu Allahi subhanahu. Jambo la kuteremshiwa Muhammadi utume na kupewa kitabu, hilo jambo kwa hakika wengi katika Makureshi halikuwafurahisha na wengi katika Mayahudi halikuwapendeza kabisa jambo hilo. Sasa leo tunaanza aya nambari 20. Anaambiwa Muhammad sasa na Mola wake aseme qul innama ad'u rabbi. Wasimbughudhi bure Makureshi, wasimbughudhi bure washirikina, na wasimkatae kabisa viumba Mwenyezi Mungu kumkataa mjumbe huyo, kwa sababu yeye ni mja kama wao, na alichotakiwa azungumze kuwazungumzia wao azungumze, ametakiwa na Mola wake aseme kinywa kipana. Atakayechukia atachukia, na atakayependa basi akiona kwamba huo ni uongofu atakubali kufuata. Wa qulil haqqu min rabbikum, na izungumzeni ukweli unaotoka kwa Mola wenu. Faman shaa, yoyote atakayehisi kwamba mazungumzo haya yameenda kwenye mstari, mazungumzo haya yanastahiki kufuatwa, falyu'min, naamini. Waman shaa falyakfur, na atakayekataa, atakayependa kukataa basi na akatae. Halazimishwi kiumbe yoyote katika viumbe Mwenyezi Mungu juu ya maneno haya. Inna atadna lidhalimina naran ahata bihim suradiquha. Basi Muhammad anaambiwa na Mola wake, qul Muhammad, sema viumbe wa Mwenyezi Mungu wakusikie wale ambao wanakuhisi kwamba wewe ni nafasi katika nafasi za Allahu Subhanahu, wanakuomba wewe na kuitakidi kwamba wewe una uwezo wa kutatua shida zao. Basi sema innama, hakika si vinginevyo isipokuwa ad'u rabbi, namuomba mimi Mola wangu na kumwabudia yeye, wala ushiriku bihi ahada, na wala kwa kuwa yeye ndiye Mola wangu, ndiye mlezi wangu alontoa kwenye tumbo la mama yangu bila kujijua, basi kwa hakika wala ushiriku bihi ahadan, na mimi sitothubutu kumshirikisha Allah huyo na kitu chochote, kwa sababu amejua heshima ya Mola wake, ni mlezi wake. Itakuwaje yeye amshirikishe Allahu subhanahu? Haielekei kabisa kwa kiumbe kama huyo ambaye alima anna Allaha rabbahu, amejua kwamba Mola Allahu ndiye mlezi wake alomlea tangu yuko kwenye tumbo la mamake jinna, akiwa ni mimba kabisa, hajijui pale alipo, anasubiri damu ya mama yake ndo apate chakula mtoto huyo. Leo hii baada ya kuja katika ulimwengu huu akose fadhila za kumshukuru Mola wake. Hakufanya hivyo kabisa Mtume Muhammad. Alijua heshima Mola wake na akasema, mimi sitoweza kumshirikisha Allahu subhanahu wa ta'ala kwa jambo lolote kabisa. Qul, anaambiwa sema tena bado Muhammadi, endelea kuzungumza mazungumzo haya, wafahamu Waislamu wote kabisa, na hata wasiokuwa Waislamu vile vile wanaposikia maneno haya wajue kwamba wanayemwabudia ni nani. Basi qul, sema Muhammadi, inni la amliku lakum darra, hakika yangu mimi Muhammadi similiki kwenu nyinyi madhara ya aina yoyote, Muhammad yeye huwa ashrafu khalqillahi, ni kiumbe bora katika viumbe wa Mwenyezi Mungu, lakini anasema yeye hana uwezo wa kumiliki matatizo ya kuweza kumdhuru kiumbe mwenzake, hana kabisa. Leo mtu amepata mamlaka kidogo tu, anakutisha na anakwambia ye, wewe unanijua mimi nani? We nani kwani? Kharajta min sabilaini, umetoka kupitia njia mbili ambazo zinatoka uchafu, we ni nani? Basi Muhammad anasema qul innama inni la amliku lakum, mimi kwa hakika similiki kwenu nyinyi darran, madhara ya aina yoyote kwa hakika, wala rashada, wala similiki kwenu nyinyi uongofu, labda niwalazimishe au kuzungumza mazungumzo haya ndo nyinyi muongoke kwa kupitia mazungumzo haya, isipokuwa Allahu subhanahu wa ta'ala atie tawfiq. Innaka la tahdi man ahbabta, Mola wake anamwambia wewe Muhammadi, hutoweza kumuongoa yule ambaye unampenda wewe, walakin Allah yahdi man yashau, lakini Mwenyezi Mungu kwa hikma yake na mapenzi yake makubwa anamwelekeza mtu kwenye njia iliyokuwa nzuri amtakaye. Alikuwa anapenda babake mdogo aingie peponi, anapenda mama yake aingie peponi, anapenda ami yake pia vile vile aingie peponi, lakini kwa kuwa Allahu subhanahu wa ta'ala milki iko kwake yeye, jambo hilo kwa hakika alimripulia wazi kabisa, innaka la tahdi man ahbabta, hutoweza kabisa Muhammadi kumuongoa yule ambaye unampenda wewe, lakini Allahu subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye ana uwezo huo. Kwa hivyo mimi similiki kwenu nyinyi rashada, jambo la uongofu, sina pawa hiyo. Tayib, qul inni lan yujirani, sema Muhammadi, hakika yangu mimi lan yujirani min Allahi, hakuna yoyote atakayenilinda mimi akaniepusha na Allahu subhanahu wa ta'ala, iwapo nitamkera yeye, ahadun, yoyote yule, hakuna atakayeweza kuniepusha na adhabu iwapo nitamaasi Mola wangu asinipate kabisa, hakuna kunikinga, si malaika wala si binadamu wala si nani, hakuna pawa yoyote ya kuweza kunizuia mimi nisifikwe na adhabu za Mwenyezi Mungu iwapo nitakwenda kinyume naye. Walan ajida min dunihi, wala sitokuta au sitopata kinyume yake yeye ikiwa nitamkera, multahada, sehemu ya kuweza kuelekea mimi akaweza kunusuru na mabalaa, siwezi kukuta kabisa. Hadha huwa Allahu, huyu ndiye Allahu subhanahu wa ta'ala. Muhammadi azungumza hivyo, atamka kabisa, mimi sina uwezo wa kumpelekea mtu jambo la shari, na wala sina uwezo wa kumpelekea mtu jambo la kheri, na wala mimi itakapokuwa nitakwenda kinyume na amri zake Mwenyezi Mungu, hata mimi pia vile vile hakuna yoyote mjanja atakayeweza kunusuru na adhabu zake Mwenyezi Mungu zisinifike, na wala sitopata sehemu nyingine ya kuweza kuelekea iwapo Mwenyezi Mungu ataniwacha mkono. Ndiyo maana baada ya kuteremka sura Al-Fathi na kwamba Mwenyezi Mungu amemwambia mtume wake kwamba liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wama ta'akhkhar. Aisha alimwambia inakuwaje tena kujitesa namna hii, na ilhali ya kuwa qad ghafara Allahu laka, Mwenyezi Mungu amekwisha kukufutia makosa yako, ma taqaddama, yaliyotangulia, wa ma ta'akhkhara, na hata atakayokuja baadaye. Haya, kuna sababu gani sasa hivi tena kujitesa ukawa na huna raha kwa umati wako? Mjumbe Mwenyezi Mungu akamjibu mkewe akamwambia, ikiwa ndo hivyo, afala akuna abdan shakura, basi kwa kuwa ndo nimepata nafasi hiyo, nisiwe mja ambaye anatambua neema za Mwenyezi Mungu kama hizi.
Sitoweza kabisa, mimi sitoweza kuokoka isipokuwa labda Mwenyezi Mungu anigubike kutokana na rehema zake zilizokuwa nyingi mno, lakini kwa matendo yangu tu siwezi kuokoka kabisa, labda Mwenyezi Mungu amenimiminia rehema nyingi katika rehema zake. Basi iwapo mimi nitakwenda kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtume atamka hivyo. Mimi na wewe tupango pakavu, hatuna lolote kabisa, ibada zetu suku matwende tu, tukoje? Na wenzetu waliofika waliokuwa karibu sana kabisa na Mwenyezi Mungu wanasema lau kama litatolewa tangazo watu wote wataingia peponi isipokuwa mmoja tu, basi mimi nitajidhania kuwa ndo huyo mmoja. Hali ya kuwa inateremka Qur'ani inamsapoti hivyo. Na wengine wanasema kwamba mimi nikiwa mguu wangu tayari mmoja ushaingia peponi na mmoja bado, sijakuwa na tamaa kabisa kwamba nitaokoka na jahannam, nitaingia peponi. Wenzetu walikuwa hivyo. Tayib, huyo ndo Allahu subhanahu wa ta'ala. Illa balagha, isipokuwa mimi kufikisha dhamana niliyokabidhiwa na Mola wangu. Walan ajida min dunihi multahada, wala sitopata kinyume yake Mwenyezi Mungu wa kumwelekea na shida zangu. Iwapo ataniacha yeye Mwenyezi Mungu, sitopata pahala pengine pa kuweza kupeleka mashtaka yangu, sitopata pahala pengine mimi pa kuweza kuegemeza ulinzi wangu nipate kulindwa vizuri zaidi, iwapo Mwenyezi Mungu ataniacha. Na kisha kuacha Mwenyezi Mungu akulinda nani? Hakuna wa kukulinda, si jini wala si malaika wala si dola yoyote ambayo ina uwezo wa kukulinda iwapo Mwenyezi Mungu atakuachia, atakuacha mkono kabisa, hakujali. Ama kwa hakika utakuwa umeanguka pahala pabaya. Tayib, walan ajida min dunihi, ogopa sana hilo Muislam, kuja kutupwa na Mwenyezi Mungu akakuachia mambo yako hakujali kabisa. Walan ajida min dunihi, na wala sitopata mimi kinyume yake yeye Mwenyezi Mungu multahada, sehemu ya kuweza kuegemea mimi nikajisukuma nikapeleka mambo yangu. Illa balaghan min Allahi, isipokuwa lilobakia kwamba nifikishe ujumbe nilopewa na Mola wangu, wa risalatihi, na ujumbe ambao ndani yake umebeba hukumu mbalimbali za kuelekeza viumbe wake. Wa man yasillaha, na yoyote atakayemkera Mwenyezi Mungu, wa rasulahu, na mtume wake, fa inna lahu nara jahannama, kwa hakika ajijue mtu huyu atakuwa na moto wa jahannam, khalidina fiha abada, wataishi humo milele kabisa. Madamati samawatu, kwa muda ambao zitadumu mbingu saba na ardhi saba vile vile. Basi yoyote ajijue mtu, man yasi llaha, yoyote awaye, hata awe nani, awe na fedha, awe maskini, awe mnyonge, lakini kwa hakika Mwenyezi Mungu ashamua, na analoamua la muaqiba lihukmihi, hakuna yoyote atakayepingua akaipindisha hukumu Mwenyezi Mungu isiendelee. Huo utaratibu Mwenyezi Mungu kabisa amefuta. Waqada, na amekwisha amua hivyo kabisa Mwenyezi Mungu, baina ibadihi, kati ya waja wake. Man yaasihi, yoyote atakayekwenda kinyume na sheria Mwenyezi Mungu, hata awe nani, wa rasulihi, na akamkataa mtume wake, fa inna Allaha, ajijue mtu huyo ya kwamba Mwenyezi Mungu aadda lahu jahannama, amemwandalia moto special, khalidan mukhalladan fiha, atabakishwa humo milele, anaruka akikaa katika moto wa jahannam na akilalamika, ya Rabbi laula arsalta ilayya rasuli, kwa nini usingeletea mimi mjumbe, yatlu alayya ayatika, anisomee mjumbe huyo aya zako Mwenyezi Mungu nipate kuokoka na adhabu hii. Na hata watakapoingizwa watu katika binadamu motoni na wakaulizwa na khazanati jahannam, Alam yaatikum rusulun minkum, mbona nyinyi mmekuja huku kwa wingi kuingia motoni na kuwaje? Hakuna mitume labda lokuja kukuzungumzieni habari kuhusu mkutano huu? Hakuna mitume walokuja kukuzungumzieni mema nyinyi. Hakuna binadamu walokuja kukusomeeni aya za Mwenyezi Mungu. Qalu bala, watakiri wakubali kwamba hapana, mijumbe walikuja binadamu kama sisi wakatuzungumzia mema, lakini ndo kama hali unayoiona hii, haqqat kalimatul adhabi, limethibitika tamko la adhabu kwa makafir, na wala hawatovuka tena katika moto wa Jahannam. Au wengine katika upande mwingine anasema walakin kadhabna, lakini tuliwakanusha sisi mijumbe hao. Waqulna, na tukatamka wazi, ma nazzala Allahu min shay'i, Mwenyezi Mungu hajateremsha lolote kabisa, kwa sababu waliwaona kwamba ni wanyonge. Na hata Muhammad kukataliwa kwake, watu wengi wa zama zile walimuhisi kwamba Muhammad ni mnyonge, walimuhisi kwamba Muhammad hana jambo, hata walomfuata ni wanyonge wanyonge kabisa. Ittabaahu al-ardhalun, watu waliokuwa hawana jambo kabisa, hawana mali, hawana mtukari, hawana vya kujiendesha katika uchumi, na watu waliomkubali yeye. Basi kwa jambo hilo peke yake wakaona kwamba hapa tuwafuata nini? Kwa sababu wengine wanakuwa wanafuata mali bwana. Watu wengi katika binadamu wanakuwa wanafuata mali kwa upande wa matajiri, usione wanakwenda bure. Raaitu nnasa kad dhahabu, mimi nimeona watu wamekwenda sana kabisa, ila man indahu dhahabun, kwa mtu ambaye mwenye pesa zake, lakini kwa yule ambaye hanazo, faanhu nnasu kad dhahabu, watu utaona wanamnyanyapaa, wanamkimbia. Basi na Muhammadi hata utume wake kwa hakika watu wengi walimkataa, na mpaka leo wanaendelea kumkataa, maneno yake, vitendo vyake alivyokuja navyo, wanamzushia ambavyo sivyo kabisa, kwa kufuata matamanio yao. Walimkataa kwa sababu ya kwamba ni mnyonge kabisa. Wengine wakasema waqalu laula nuzila hadha alquranu, wakasema kwa nini basi isiteremshwe Qur'ani hii ala rajulin, kwa mtu mmoja, min alqaryatayn adhim, katika vijiji viwili vikubwa, ilikuwepo katika vitongoji viwili hivi kimojawapo atoke mtume apelekee Qur'ani yeye, sio Muhammadi. Muhammadi hanayo sifa kabisa kupewa utume. Basi man yasi llaha, yoyote atakayekubali, atakayemkera Mola wake, hata awe nani, awe ni mtoto wa shekhe, awe mtoto wa nani, man yasi llaha, asijakategemea ushekhe wa baba yake ndo utamsaidia mbele ya Mwenyezi Mungu uwe mwepushe na adhabu. Jambo hilo kwa hakika halipo kabisa. Man yasi llaha, yoyote atakayemkera Allahu subhanahu wa rasulahu, na mtume wake, fa inna Allaha, hakika ajijue kwamba Mwenyezi Mungu aadda lahu jahannama, amemwandalia moto wa jahannam, khalidan, ataishi humo milele. Tayib, basi waman yasi illa balaghan min Allahi wa risalatihi waman yasi Allaha wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada hatta idha raau ma yuadun. Na makafiri na washirikina na watu wa bid'a huwa wanaendelea na ushirikina wao na ukafiri wao, na watu wa bid'a wanakuwa wanaendelea na bid'a zao mpaka watakapokuja kuyaona sasa ya kupa na ya kujaa amama Allahi yauma alqiyama, mbele ya Mwenyezi Mungu. Ashaitwa fulani sasa bin fulani, sogea mbele, nitataka utufahamishe jambo hili umelitekeleza kwa sura hii kwa vigezo gani? Nani aliyekufundisha utekeleze ibada kwa mfumo huu, kwa namna hii? Basi wanaendelea watu na maovu yao, hatta idha raau ma yuaduna, mpaka watakapofika kuyaona yale ambayo wameahidiwa na Mwenyezi Mungu kwamba iko siku mja.
Utapekuliwa matendo yako uliyofanya tangu ulipoanza kubaligh mpaka pumzi za mwisho. Utapekuliwa na Allahu subhanahu wa ta'ala kimoja kimoja katika mambo ya ibada, lazima upekuliwe kwa hakika. Fasayalamuna, wakishaona kwamba mbele ya Mwenyezi Mungu moto ule pale, watajua kwa hakika man adhafu nasiran, nani alokuwa na wenye kumnusuru wanyonge kabisa, hawana pawa mbele ya Mwenyezi Mungu kabisa. Khashiatil aswatu lirrahmani, sauti zote hakuna mwenye kuinua sauti yake akiwa ni mbabe, zimekuwa nyonge kabisa. Khashiatil aswatu lirrahmani fala tasma'u illa ghamsa, utasikia labda minong'ono watu anazungumza. Lakini kuinua sauti hathubutu kiumbe yoyote kabisa amama Allahi akainua sauti, basi hao kwa hakika watajua kwamba sasa leo tumekuwa wanyonge kabisa. Fala tahsabanna Allaha ghafilan, sasa mja usiukamdhania kwamba Mwenyezi Mungu ndo ameghafilika na watu mambo wanayofanya, kumkera yeye, kukikataa kitabu chake. Usiukadhani kwamba Mwenyezi Mungu ameghafilika nayo. Innama yuakhiruhum, analolifanya Mwenyezi Mungu anawachelewesha, liyaumin tashkhasu fihi al-absaru, siku ambayo macho ya binadamu yatakodoka, yatakuwa makali mno, yanaona kila kitu alilolifanya mtu utotoni kwake, analiona pale limewekwa kabisa, limekwisha chambuliwa, na macho yatakuwa ni makali kwa hakika siku hiyo. Akishaona mtu yakupa na kuja, daftari lake lishaonyesha kwamba vitendo vyake ni vitendo viovu, ataona unyonge kwa hakika ushamgubika na hana pa kwenda. Wa aqallu adada, na pia wasaidizi wamekuwa ni wachache, hakuna, hawana pawa kabisa wasaidizi, hana jambo kabisa, anasubiri moja tu katika maamuzi ya Mwenyezi Mungu ya kuingia jikoni. Hiyo ndiyo faida ya mtu ambaye amekwenda kinyume na Qur'anil Karim.